Naam, hii ni Bongo5 TV na karibu sana ili niweze kukupitisha katika info mbalimbali ama taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya burudani. Kama tunavyojua weekend ijao tulitegemea kwamba kutakuwa kuna matamasha mawili kati ya Nandy Festival pamoja na Wasafi Festival, lakini kwa taarifa ambayo si nzuri na ambayo si ya kuridhisha kwa baadhi ya mashabiki ni kwamba Wasafi Festival imehairishwa, yani wamecancel kwa sasa hivi mpaka pale ambapo watakaa tena chini na kupanga wataanza tena lini. Sasa sababu kubwa ambayo imepelekea Wasafi Festival kuahirishwa bwana ni kutokana na msiba walikuwa mfanyakazi wa Wasafi FM Dida Shaibu ambaye alikuwa anakamatia kipindi cha Mashamshamu. Kama tunavyojua alikuwa pale Idris Kitaa pamoja na Juma Lokole na ambao alikuwa anakamilisha meza nzima ambayo ilikuwa inakunukisha ndani ya Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamsham. Sasa kupitia ukurasa wa Wasafi wa Instagram wameandika taarifa hii kwa umma kuhusiana na swala zima la kuahirisha show zao za Wasafi Festival kwa sasa. Kwa hivyo ambayo itakuwa inaendelea ni Nandy Festival peke yake. Kama unavyojua Bongo5 TV tupo kwa ajili hiyo. Ukiingia katika Bongo5 TV utaona show zote za Nandy Festival ambazo zinaendelea. Sasa kwa taarifa ambayo wameitoa Wasafi Festival kupitia Instagram wamesema kwamba kutokana na msiba wa mpendwa wetu Khadija Shaibu Dida uliotokea Oktoba 4, 2024, tunalazimika kusitisha kwa muda mwendelezo wa tamasha letu la Wasafi Festival 2024 ambalo lilikuwa linaendelea kwenye baadhi ya mikoa nchini ili kutumia muda huu kuomboleza na kuyaenzi maisha ya Dida. Wakaendelea kwa kusema Khadija Shaibu Dida alikuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa burudani, sio tu redioni bali hata kwenye matamasha mbalimbali makubwa ya muziki, na aliweza mara kadhaa kuandaa matamasha yake ya muziki, na kwa kuondoka kwake sio pigo tu kwa wasikilizaji na wapenzi wake bali ni pigo pia kwa kamati nzima ya tamasha la Wasafi Festival. Kamati ya Wasafi Festival 2024 itatangaza tarehe ya mwendelezo wa tamasha hili pale itakapokuwa tayari, lakini katika kipindi hiki tungependa kuendelea kuyaenzi na kuyasherehekea maisha ya malkia wa kipaza Khadija Shaibu aka Dida. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo wameitoa Wasafi Festival rasmi kuhusiana na kusitisha Wasafi Festival. Umeona, kwa hiyo wamesema kwamba mpaka pale watakapokaa tena chini na kupanga ni tarehe gani na ni mkoa gani ambao Wasafi Festival itaanza tena upya. Lakini kwa sasa timu nzima Wasafi na wafanyakazi wake wote wapo kwa ajili ya kuomboleza na kusherekea maisha ya malkia wa kipaza Dida Shaibu, huyu ambaye alikuwa anafanya kazi pale Wasafi katika kipindi cha Mashamsham. Kwa hivyo hiyo ni taarifa ambayo nimeamua nikusogezee na ukae kujua kwamba Wasafi Festival haipo, kwa sababu kuna watu wengine watakuwa wanajiuliza maswali, nini tena kimetokea, mbona Wasafi Festival hatuioni na namna gani? Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ya kina kuhusiana na hilo. Sasa kwa taarifa zingine za michezo, burudani, uchumi, siasa na kila kitu, usiache kufuatilia Bongo5 TV ili kuweza kujipatia habari zote hizo. Lakini pia usiache kutufuatilia pale Instagram na kutufollow, lakini pia X ambayo ni Twitter, TikTok, lakini pia na Facebook, kote huko tupo, lakini pia na website ya bongo5.com, huko kote tupo. Yani na hii yote ni kwa ajili ya kukufanya wewe uweze kupata kile ambacho unakihitaji kwa wakati sahihi na sehemu ambayo wewe unaweza kuimudu. Kwa hivyo tumeamua kukua katika mitandao yote ya kijamii ili mradi wewe msikilizaji wetu na mtazamaji na mfuatiliaji uweze kupata mambo yote. Sasa jina langu ni Kashim Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV kwa mengi mazuri na taarifa ambazo zimeandaliwa kwa weledi mkubwa sana.